Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni Brown Kasmalu Casanova Kasmalu underscore, that's my name. Unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram, unaweza kunifanya kwa rafiki na mimi kufanya kwa swahiba. Leo jukumu langu ni moja tu, kupiga story na Miss Bella. As you know, ni miezi 4 au miezi 5 toka tupigania story. Sasa leo nikasema so kesi. Miss Bella ni mtu ambaye mwenye madini sana, alafu anawajua kindaki ndaki masuperstar wenzake. Nikaona so kesi, ngoja leo nipige naye story. Cha ajabu hapa kanipigia miwani tinted kali kwamba taki mazoea. Miss Bella, inakuaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa kama dawa.
Long time kidogo, miezi 4 unajua.
Ya, majukumu mengi, mambo ni mengi. Si unajua tena sio muda wote tuonekane kwenye ma TV, muda mwingine tuna base kwenye kutafuta riziki zaidi.
Nikitembelea Instagram yako kuna post moja umepost, ni screenshot ya WhatsApp status by the way. Ni saa 9 usiku hivi sasa, amka usali, umwombe Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Wewe unapenda sana kuipost ile post, pengine watu washafahamu mpaka hivi sasa baada kwamba kweli saa 9 ni muda wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Wewe unaendelea kuipost post mara kwa mara pengine.
Anaiposti mara kwa mara kuwakumbusha watu, kwa sababu mtu unapomkumbusha ndio inakuwa vizuri zaidi. Lengo langu na nia na mazumuni ni watu wamjue Mungu, watu waishi kwa hofu ya Mungu. Ndio maana mimi saa 9 usiku lazima nipige magoti, lazima nisali kama vile. Kwa nini nasema mbona mimi nimeamka? Basi ngoja ni posti ili kama kuna mwenzangu naye yuko macho, namkumbusha naye anasali, kwa kitu kizuri.
Tunasali ni vitu vizuri sana. Sasa hivi Miss Bella, unapoangalia muziki wa Tanzania, game letu la Kibongo Flava, kitu gani kikubwa ambacho kinakera sana unatamani kirekebishike afa kiwezi kurekebishika?
Hamna mziki mzuri sasa hivi, mziki mzuri amebakiza tu kufanya Alikiba peke yake. Wao wengine hamna kitu. Kwa sababu kama ukiangalia nani Diamond, sio sasa hivi anaimba nyimbo gani? Ukimwangalia Harmonize, sio sasa hivi anaimba nyimbo gani? Yaani hawaimbi mziki mzuri, hawaimbi Bongo Flava, wanakopi vitu vya wenzao. Baada wao wastiki kwenye mziki wao wa nyumbani unaowawakilisha Watanzania kama Watanzania. Wao wanang'ang'ania kuimba vitu vya wenzao, vitu. Sasa sijui mpaka lini wakati wale wenzetu hao wenzao ambao wanaimba nyimbo zao wala hata hawaimbi mziki wetu sisi, wanaimba wa kwao. Sasa ni mambo ya aibu. Lakini Alikiba angalau yeye amestiki kwenye Bongo Flava, na ndio maana umeona Alikiba hajawahi kushuka, yuko pale pale.
Kwani muziki wa Bongo Flava maana yake ni muziki aina gani? Labda ambao kuna watu labda ufahamu Bongo Flava ni muziki gani? Tunasikia tu Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo Flava, lakini tukienda kama nchi ya Nigeria, tukisikia Afro Pop tunajua kama hii ni Afro kweli. Tukienda kwa South Africa tukisikia mapiano, mapiano kweli kweli. Muziki wa Bongo Flava Miss Bella ni muziki gani huo?
Ni mziki ambao unawakilisha taifa la Tanzania. Kwa mfano, unaweza ukaimba mchiriku, unaweza ukaimba singeli, unaweza ukaimba laza ambayo kama Alikiba anaitumia, lakini yuko ndani ya Bongo Flava. Ule ndo maana halisi ya Bongo Flava. Sasa ukiona kwenye muziki wao wanaimba yaani unashangaa ni kitu gani? Huyu jamaa vipi, ana akili gani? Amesahau kwamba alitoka na nyimbo aliimba vizuri za Bongo Flava ndo alitoka kwa star. Sasa hivi amebadilika, anaimba vitu havieleweki. Kwa hiyo mimi nafikiri mwisho wa siku warudi kwenye uhalisia wao, warudi kwenye mziki wao wa nyumbani. Wazee wale wa zamani wale akina nani wale akina nani yule mzee amekufa, wale wa Njenje, wale wa Sikinde, wale hawakuyumba kwa sababu waliimba mziki wao, walisimama pale pale, na ndio maana mpaka mwisho wa maisha yao hawajayumba. Ukienda kwa Mwinjuma Muumini, ana nyimbo yake moja, ile nyimbo inaitwa ile Situndha, ukisikiliza unasema yes, hayuko pale pale, ndio unavyotakiwa. Lakini sisi jamani, imekuwa too much. Hem, tubadilikeni bwana, tusamini vya kwetu. Amoni mimi dada yenu hapa nasamini vya kwetu. Mbona hapa niko nyumbani kwangu, sivai hata wigi, niko hapa tu na nywele zangu nne hizi. Jikubali wewe, yani jikubali kwanza wewe, afu mwingine ndo atakukubali. Hasa unapomshobokea mwingine, yeye sasa atakukubali vipi wakati unamshobokea? Kwa hiyo mwisho wa siku tufanye mziki wetu.
Big time. Kwa hiyo umesema kwamba kuna wasanii waliimba vizuri back in the days na wale wamekuwa kubwa, kinachoimba kionekani ama kijulikani.
Yes.
Wasanii gani ambao wanaimba kinachoimba kijulikani kwako wewe?
Si nimekutajia kwa mfano Harmonize amepoteza mziki wake ambao alikuwa ameimba ile nyimbo zamani, aliimba vizuri kipindi anaanza kutoka.
Mimi
Diamond pia naye alianza kuimba vizuri kipindi anatoka. Lakini sasa hivi sijui anaimba vitu gani, makorokocho. Na muziki yao sasa hivi wanaimba lazima watukane. Yaani uwezi ukakaa, yani lazima watukane. Mistari mitatu minne matusi. Sasa unashangaa. Yaani unajua ni vitu vya ajabu. Mimi nashangaa, sielewi. Sasa sijui anatafuta kitu gani.
Okay, sasa sometime muziki ukifanya kama biashara lazima uswitch. Labda kwa sasa hivi soko la Kiafrika mapiano na muziki ambao wanafanya poa zaidi, labda msanii kama Diamond na Harmonize wamejaribu kuswitch kutoka kwenye Ubongo Flava kwa katika nchi kama za South Africa, muziki wao mapiano. Hiki muziki ni niko sawa, lakini by the way
Sasa uone kama huo ni upumbavu wao wa mwisho kabisa. Hivi una Bongo Flava yako hauwezi ukaipromote ikapaa hivyo hivyo kama wenzako? Kwani wale si ni Waafrika wenzetu?
Walichokuwa nacho South Africa sisi hatuna. Kuna nchi yenye location nzuri kama nani Tanzania. Lakini angalia unaona wanakimbilia wapi na kushuti huko sui Masauzi mara si wapi. Wewe kuna location kama Tanzania? Maloliondo huko madigodigo kuna madude, yani unaona green green, yani unapenda unasema yes. Hata mwenyewe director tungeenda kushuti hata hichi kipindi ungeona kingekuwa vizuri zaidi kwa sababu ya location. Ndio hivyo vitu kama hivyo.
So vitu gani ambavyo wasanii wanatakiwa zingatie hivi sasa ili kurudisha hadhi na heshima ya muziki wetu wa Bongo Flava?
Wafanye tu mziki wao, wavae mavazi yao. Mnigeria akiimba, angalia unajua kabisa huyu ni Mnigeria kuanzia mavazi yake mpaka lafuzi yake. Wengine wanajitia kujitia kwa na rap, sijui wanachana. Wa rap ni mziki wa Marekani sio wa Tanzania. Sisi tuimbe nyimbo zetu, yani tuimbe, yani tufanye vitu vyetu. Uone kama vitu vyetu tukifanya na kama vitasimama na kama vitapendeza. Vitapendeza na watu watapenda hata wageni hata nani. Lakini kuliko hii hali ya sasa hivi hali ni mbaya. Na tusipoikemea mziki wa Bongo Flava utapotea.
Usipoikemea.
Tusipoikemea. Kwa sababu wanaboa, yani wanaboa, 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 wanaboa.
Hivi hii comeback ya King Kiba kutoa ngoma mfululizo kwako unaionaje?
Yule nakwambia yule yuko vizuri na ndio maana yeye mziki anaofanya mziki wake kwanza hajawahi kuyumba. Na ndio maana akiamua kutoa nyimbo anatoa nyimbo tu anavyoamua mwenyewe. Akiamua miaka 4 sifanyi sifanyi. Ni mtu kwanza ashindani na mtu, ni mtu anafanya tu mziki wake. Na hii comeback yake sasa hivi na ni nzuri. Video zote zake nzuri, nyimbo nzuri zote, hakuna tusi kwenye nyimbo yake hata mstari mmoja. Yaani ni mziki wa Alikiba kusikiliza tena na familia yako unasema yes. Mimi mwanangu umwambie kitu kwa saluti. Yaani mwanangu akiona saluti anachanganyikiwa, anaweza kuacha hadi kula chakula. Ni nyimbo mpaka mtoto anaipenda, haina matusi, video nzuri, wamevaa vizuri. Kwani hivyo Alikiba mimi nampongeza.
Labda ni orodhesha nyimbo tatu ambazo naamini zina matusi hazipendezi kwenye jamii.
Siwezi kuziorodhesha kwa sababu Watanzania wote wanazijua.
Labda kwa upande wako uambie kwamba hizi ngoma sio kabisa za matusi.
Mimi siwezi kuziorodhesha kwa sababu Watanzania wote wanazijua. Mimi siwezi kuorodhesha nyimbo ya mtu, lakini Watanzania wote wanazijua kwa sababu mwisho wa siku wote tunasikiliza redio, wote tunaangalia TV, wote tuna ma smartphone. Wanazijua. Miss Bella anachoongea hapa wanajua anamaanisha nini.
Hivi sasa kuna skendo kwamba watu kununua viewers. By the way, tumeona msanii kama Diamond akifanya poa, Harmonize akifanya poa, Alikiba akifanya poa. Kuna baadhi ya mashabiki katika hizi timu huwahisi timu wenzao kwamba wananunua viewers. Do you believe kwamba kweli kuna ununuaji wa viewers YouTube?
Au ununuaji wa viewers kweli upo.
Na umethibitisha?
Yaani upo kabisa 100%. Alafu kujinunulia viewers, yani ni sawa unajitekenya afu unajicheka wewe mwenyewe. Acha mashabiki wako waongee, acha mziki wako wenyewe uongee. Hivi huoni raha kwamba ukaona watu, kumbe watu wananipenda jamani, yani nimepost video yangu leo tu wameshaangalia watu wengi hivi. Kuliko ile unajua kabisa una fake, unadanganya. Alafu mwisho wa siku wale YouTube wenyewe wanashusha kwa sababu wanajua ni marobot. Hivi kwa nini usiache mziki wako wenyewe uongee? Kwa nini mashabiki wako wenyewe siongee? Na utafeel happy ndani ya moyo wako kama utaona kabisa watu wameangalia nyimbo yako wengi kwa muda mchache, kwa siku chache. Wewe mwenyewe unasema yes, kweli kazi yangu imependwa. Kuliko unajua kabisa hapa nimenunua kitu. Alafu mwisho wa siku unajua kabisa ni una fake. Maana yake nini? Alafu mwisho wa siku hivi wanasahau kama kuna kifo. Unajua haya maisha ya kifahari mnataka kujionyesha, si mimi si ndo msanii ndo naimba sana, mimi si ndo viewers sana. Mwisho wa siku kuna kaburi. Hebu ishi maisha yako, don't fake. Una fake ya nini? Hivi mnasahau kama ufahari wote sisi mnaoonyesha sasa hivi kutambiana kufanya nini? Tunasahau kifo. Vyote tunaviacha. Yeah.
Hii speed ya Alikiba kuwa na viewers wengi kwenye ngoma kama Jealous. Did you believe hii kasi watu wengi kidogo wamekuwa na shaka shaka nao kuna Alikiba ikifananishwa na msanii kama Diamond kwenye viewers? Safari inaonekana kwamba Alikiba akimpita viewers Diamond kwa kupishana ndani ya siku moja labda viewers ngapi ngapi.
Sasa jamani, tuongee ule ukweli. Kwa sababu Kiba toka ameanza kufanya muziki, wala Diamond toka ameanza kufanya muziki, wala kwanza yani hakuna mmoja aliyompita mwenzake kwenye kitu chochote. Kwa sababu Alikiba anaimba sana. Alikiba ana auto tune. Diamond hawezi kuimba hata live. Hawezi akaperform hata huku anaimba. Umeelewa vizuri? Hawezi kuperform huku anacheza. Umejua Alikiba ni msanii tu, yani kwenye haki tumpe mtu haki yake. Viewers hao Alikiba, mimi sidhani kama Alikiba anaweza kununua viewers. Alikiba anapendwa na watu kwa sababu hatukani. Na Watanzania sasa hivi tumeshajua kwamba nyimbo za matusi hatutaki, hatusikilizi na hatuangalii. Ndio maana wanakimbilia kwenye marobot. Lakini Kiba, yani kwa nini utumie robot? Wakati mimi nyimbo yake ikitoka tu lazima niangalie. Kwa sababu ni nzuri, najua sitakuta tusi mle. Kwa nini anunue viewers? Hivi Alikiba ushawahi kuiona hata nyumba yake ameipost?
Lakini angalia maisha ya watu wengine. Yaani mpaka unasema hii ni kitu gani? Vitu vyako vya kweli sisi inatuhusu nini? Kiba mziki wake unaongea. Na ndio maana umeona hajawahi kushuka, yuko pale pale kwa sababu mziki wake unaongea. Na mimi sisemi kwa ubaya, yapo ninachosema ni mimi ni ukweli. Mimi sipendi kuongea vitu vya uongo jamani, kwa sababu siogopi, kwa sababu situkani mtu, nasema ukweli. Yes, that is it.
Miongoni mwa tuzo nyingi ambazo msanii Diamond Platnumz amechukua ni miongoni mwa tuzo za mtumbuizaji bora, yani mtu ambaye anaperform bora zaidi kwenye jukwaa. Umeniambia kwamba Diamond hawezi kuperform huko akiwa anaimba, lakini zimeonekana show nyingi Diamond akiperform huko na kuimba na akifanya show kubwa zaidi. Halikadhalika Harmonize, kina Alikiba pia wamefanya hivyo.
Swali lako zuri sana. Swali lako zuri sana. Yaani Diamond hawezi akaimba live na huku anacheza. Yaani hiyo show yake lazima uondoke. Kwa sababu yani anaimba anahema, yani mpaka unasema mimi jamani, mpaka unasema yani ni kitu gani? Hawezi.
Lakini tumeziona show akiimba huko ana perform. Tumeziona show akiimba huko anacheza.
Sasa anahema, labda kama afanye playback. Akifanya playback anafanya safi kwa sababu si CD inaimba. Lakini mimi naongelea live. Yaani aimbe live pasiwe na nini, yani iliwekwa tu beat alafu afanye uone atavyotaka kuhema.
Labda unathibitisha show gani Diamond alizingua kwamba aliimba akawa na haya ambao unaikumbuka wewe?
Ni nyingi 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 sana, nyingi mpaka ile pale kwenye kampeni ya Magufuli yenyewe pale. Aliboronga sana pale Dodoma. Yaani anahema mpaka, lakini angalia Kiba alipopanda. Yaani ameimba, amerelax, hajahema. Unajua? Sio unaongea na unachokiongea. Naomba nieleweke. Simchukii Diamond, simchukii Harmonize, simchukii mtu yoyote, ila mimi nasema tu ukweli. Yeah.
Tuzungumzie back to back ya Diamond ya Kamata na Yo. Diamond vipi, umezonaje ngoma zake?
Hamna kitu pale alichokifanya. Mimi namsisitiza arudi kuimba Bongo Flava. Mimi namsisitiza hivyo tu. Aimbe tu muziki wa nyumbani.
Kamata sio Bongo Flava.
Hakuna kitu pale. Hamna kitu pale. Yeye anaimba Bongo Flava. Alafu mashabiki yani tupo kama wote. Maana sisi mashabiki ndio tulikuwa tunampenda huo kipindi hicho, anatoa Mbagala, anatoa nini, yani anaimba msanii amerelax, unapenda. Sasa hivi sio anafanya vitu gani? Aimbe tu Bongo Flava.
Lakini Miss Bella umeonekana ni mtu ambaye kuhusu kumkubali mara kwa mara Harmonize. Labda pengine leo na swali moja, Harmonize kitu gani ambacho labda kinakufanya usimkubali Harmonize?
Mimi sijasema kama simkubali Harmonize, lakini nasema kweli kitu ambacho kama ame wrong nasema umekosea kweli. Mimi nampenda binadamu mwenzangu yoyote. Yaani hao wote ninayosema hapa sio kama siwapendi. Nawapenda, lakini sinasema tu ukweli. Kwa nini sasa nifiche fiche wakati ukweli unaonekana? Na kwa nini nimchukie Harmonize? Mimi simchukie, lakini nasema tu ukweli. Yaani ukweli na kumchukia mtu ni vitu viwili tofauti. Mimi nasema tu ukweli.
Okay. Nowadays kapo gani ambayo inakuvutia sana watu maarufu?
Hakuna, kwa sababu hapa mimi sifuatilii kabisa hivyo vitu sasa hivi, sababu nipo kwenye busy na mambo yangu ya maisha, na ndio maana hata unioni. Ndio maana hata unioni saa nyingine hata na post hata mwezi na hata miezi miwili. Yaani niko busy sana na maisha. Kwa hiyo makapo suma takataka watajua wenyewe. Mimi ninachoamini, ninachopenda, mimi na mwenza wangu tuko vizuri, tunakula vizuri, tunaishi vizuri, gari yetu haiishi mafuta, maisha yanaenda safi. Kwangu mimi ananihusu. Hayo tu.
Hivi mshikaji wako Kajala mnawasiliana kama kawa?
Mimi sijawasiliana naye.
Reason ni nini ushikaji kama umepungua hivi?
Hamna, mimi niko busy na maisha, niko busy na maisha sana.
Lakini
Wewe mwenyewe namba yangu ya simu ya zamani unaona inapatikana? Yaani sitaki hata mazoea ya watu, huwezi amini.
patikani.
Yaani nimebadilika kiasi hicho mpaka namba za simu nimebadilisha.
Ila watu ambao ni maarufu maarufu kwa pozeni waga zidumu muda mrefu, waga ni nini shida hapa?
Mimi yangu inadumu.
Kwa nini watu maarufu labda maarufu wenzako labda tunapigana story
Sasa si kama hazidumu za kwao watajua wenyewe. Labda wanashindwa kutulia na mpenzi mmoja, labda wanakuwa wanafanya vitu ambavyo sio sahihi.
mume wako, yani sifa tatu ambazo anazo wanaume wengine hawana Tanzania nzima.
Sasa mimi mwanaume wangu mimi Tanzania mzima ndio handsome boy katika mastaa wa Tanzania. Hakuna mwanamke wote msanii mwenye mwanaume handsome kama mwanaume wangu mimi. Kama vipi ajitokeze.
Bella
Si chukua hizo picha za wasanii wote afu ziunganishe. Hawa wanaume kapo zao chukua picha zile unganishe. Alafu chukua na mwanaume wangu.
chukue Ruby na Moze atakuwa handsome, tumchukue labda Diamond na mtu fulani atakuwa handsome, Alikiba na Amina.
Wote weka. Waunganishe wote. Nakwambiaje, waunganishe wote afu mweke mwanaume wangu uone nani atakuwa number 1.
So mastaa wote hakuna mwanaume ambaye kamzidi mwanaume wako kwa uzuri.
Hakuna msanii wowote Tanzania mwenye handsome boy kama Miss Bella. Yaani hiyo kataa kubali.
Rayvanny na Paula pia
Nikwambiaje? Hakuna msanii yoyote handsome boy zaidi ya mwanaume wangu mimi.
hadi Kusa.
Sasa kwa kifupi. Unajua the meaning of handsome?
Hem, tuheshimiane bwana.
So kosa so handsome.
Nimekwambiaje hakuna mwanamke yote msanii wote mwenye mwanaume handsome kama wangu mimi. Hayupo Tanzania. Chukua picha unganisha. Unganisha hapo. Alafu uone. Uone utofauti.
Kwamba Miss Bella mwanaume wake ni handsome boy kuliko mastaa wote Tanzania.
Tanzania nzima, Tanzania tena tumalizia kabisa Tanzania nzima. Kama mbishi ajitokeze.
Sawa sawa.
Kabisa.
Miss Bella, lakini maneno unaongea unajua.
Sasa jamani, sichukua mimi mbona nimekupa zoezi zuri. Si unamfollow Instagram? Nenda pale kwenye page ya Ikiwa Time, haya muangalie mwanaume wangu. Alafu fananisha nao wengine.
So Miss Bella una mwanaume handsome.
Tanzania nzima number 1.
Hivi muziki wa Bongo Flava ni mgumu kiasi kwamba kama stop.
Mimi niko busy kwanza na nimekwambia niko busy na mambo yangu kwanza ya msingi. Sana hiyo kuperform jukwaani, kufanya nini, hivyo vitu vipo tu. Sina, yani sina, ndio maana umeona kama naweza kupata nikakaa hivi nyumba kali kama hii, nikaweza kula ninachotaka, gari yangu mafuta yapo. Maisha mazuri. Kwani sasa nihangaike eti kila mwaka lazima nitoe nyimbo, sio nika katika viuno juu, wakati mimi na biashara zangu zinaniendea, afu nihangaike nini? Mimi nafanya muziki kwa starehe, nikiamua kutoa nyimbo natoa. Nikiamua sitoi, sitoi. Maana kuna wasanii wengine wanatoa nyimbo mpaka wanahangaika, utaona kila saa wanapost Instagram, vyuma go to my video, go to hapa, ukiona viewers wenyewe 20, viewers wenyewe 80. Sasa siuone hata aibu ndugu ya kufanya kazi zingine na uzee unakuwa.
So umewapisha vijana kwenye njia.
Mimi sababu mimi sina kwa nafanya muziki nikwambia kama starehe, sababu sina kwa sishindani. Alafu naamua kufanya ninachokijisikia kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi sijampisha mtu, mimi nimeacha wafanye wanachojisikia, mimi nitafanya siku yote ninachojisikia.
Sasa hivi kwa msanii wa kike kibongo bongo, msanii ambaye unamuona ni mkali kuliko wasanii wote wa kike ni nani?
I say hapo mimi sitaki kuongea uongo. Mimi hamna msanii anajua kuimba kama Ruby. Sema tu nafasi sasa hivi wamembania yule mtoto. Anaimba sana, ana vocal. Yaani yule, yani demu anapasuka. Yaani huo ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi sinasemaga ukweli.
So kuna msanii yote bongo anayemfikia dada Ruby?
Hakuna. Yaani hakuna.
Kabisa.
Anaimba sana, sauti sana nzuri Ruby. Sema tu ndio hivyo, sio imekuwaje?
Hivyo ndo nini imekwaje kwaje? Labda watu waelewe.
Si unaona afanye show, sio ni nini, sio ni nini, lakini anaimba sana. Sio amekosea wapi?
Nashukuru kwa time yako.
One love, karibu sana.
Bana, nimepiga story nyingi na Miss Bella. Miongoni mwa vitu ambavyo ni vikalili sasa hivi kwamba miwani yake hii imetoka Dubai. Sasa tutajuaje imetoka Dubai? Tutapostia na nafikiri receipt leo katika Instagram yake. Lakini pia amesema kwamba msanii namba moja kwa upande wake ndio yule ambaye amemtaja kwamba naamini msanii namba moja, na msanii wa kike namba moja kwake ni yule ambaye amemtaja. Cha kusisitiza ni kwamba amesema kwamba kama kuna baadhi ya wasanii wananunua viewers, labda mimi sijui, waache kununua viewers. Yeye amesema kwamba anaamini kwamba kuna wasanii wananunua viewers.
Acha muziki uongee.
Cheers till next time. Hii ni Bongo Trend TV.